Tulichokiona ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kupitia miradi mbalimbali ya maji. Tumejionea miundombinu mahala mbalimbali, miundombinu ya maji kwenye vyanzo vya maji, kwenye mitambo ya kutibu maji, lakini hata mifumo ya usafishaji tumeweza kujionea wenyewe, na hata tumeenda pia kwenye bwawa la Mindu kule tumejionea hali halisi ya bwawa ilivyo, na tumeona kuna haja ya kufanyia maboresho ili kuhakikisha kwamba basi maji yanaendelea kupatikana kwa wingi na kwa ubora ambao unahitajika. Kawaida chanzo cha maji siku zote kinatakiwa kilindwe. Sasa haya yanayofanyika kwenye bwawa la Mindu kule ni kinyume cha kanuni za uhifadhi wa mazingira, lakini uhifadhi wa vyanzo vya maji, kwa sababu kuna shughuli zinafanyika pale kama za uchimbaji madini ambazo zinaathiri ubora wa maji ambayo yanapatikana kwenye hicho chanzo kutokana na sumu ambazo zinaweza zikapatikana kwa hizo chemicals ambazo wanatumia katika kuchakata yale madini wanayochimba. Sasa tumetoa maelekezo kwamba hizo shughuli zisimamishwe na wale wote ambao wanahusika na uchimbaji pale waondolewe ili tuhakikishe kwamba yale maji yanaendelea kuwa salama, kulinda chanzo cha maji, lakini pia hata kulinda mazingira kwa ujumla.
Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu, moja ya majukumu yake ni kusimamia vyanzo vya maji, kugawa maji kwa matumizi mbalimbali ikiwemo mamlaka za maji na mamlaka ya maji vijijini kwa maana RUWASA. Katika eneo la mkoa wa Morogoro ndiko vyanzo vingi vya maji vilipo na vinavyolisha mikoa mikubwa ikiwemo jiji la Dar es Salaam na Pwani na pia manispaa ya Morogoro. Kwa upande wa manispaa ya Morogoro wanategemea maji kwa asilimia 80 maji yaliyoko juu ya ardhi, kwa maana eneo la bwawa la Mindu na pia maeneo ya mito hasa mto Morogoro na mito mingine inayopita ndani ya manispaa ya Morogoro. Hali kadhalika wanategemea visima ambavyo ni moja ya jukumu kama taasisi kufanya tafiti za maji chini ya ardhi. Na kwa bahati nzuri tuna ramani inayoonyesha uwepo wa maji chini ya ardhi kwa manispaa ya Morogoro, na hatua ya kwanza tulishaanza kuchimba visima 7, na kwa matokeo mazuri eneo la Mafisa tumepata zaidi ya lita 50,000 za maji chini ya ardhi. Kwa hiyo ni matokeo mazuri na tunaendelea kufanya tafiti mbalimbali kuonyesha kuna hazina ya maji kiasi gani chini ya ardhi. Kama taasisi hivi vyanzo vya maji lazima tuvilinde na kwa kujumuisha na jamii ishiriki katika ulindaji wa vyanzo vya maji. Maji yanayopita manispaa ya Morogoro ni mito mitano ambayo hii yote inatoka kwenye milima, kwenye safu za milima Uluguru. Tumeweka mipaka kama moja ya njia ya kuzuia shughuli za kijamii ndani ya mito. Hali kadhalika tumeanzisha kama njia mbadala ya wanajamii wanaoishi kwenye vyanzo vya maji kuwa na shughuli ambazo haziathiri vyanzo vyetu vya maji. Tumekuwa tukihamasisha elimu ya kilimo cha kulima mikarafuu ambayo inaonekana inaweza ikamea na ikawa ni njia mbadala ya jamii kutumia kama chanzo cha mapato na kuacha kushughulika kwenye vyanzo vyetu vya maji. Hali kadhalika shughuli mbalimbali kwa maana ya kutoa elimu na upandaji wa miti ambayo tunahisi ni hifadhi pia kwenye vyanzo vyetu vya maji. Mbali na hivyo tuna changamoto ya shughuli za kijamii ambazo zimeendelea kukumba maeneo ya vyanzo vya maji, hasa ukilinganisha shughuli za ufyatuaji wa tofali, uchenjuaji wa madini kwenye mito na shughuli mbalimbali za kilimo ambazo zimekuwa zikifuata hasa maeneo ya vyanzo vya maji. Kwa kutambua hilo, kama taasisi tumeendelea kuwa na doria ya mara kwa mara kuhakikisha kwamba shughuli hizi zinaweza zikapungua na jamii ikashiriki kwenye utunzaji wa vyanzo vya maji.